Wakala wa Nishati Vijijini, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha maeneo ya vijijini yanapata aina zote za nishati safi ambazo zinatumika nchini. Na kwa kiasi kikubwa sana tunazungumzia umeme, tunazungumzia nishati safi ya kupikia na vile vile vituo vya mafuta ya magari ndio ambao tunafanya. Na masuala ya umeme yameshazungumzwa sana, kila mtu anafahamu kazi kubwa ambayo serikali imeifanya kupitia REA kuhakikisha maeneo ya vijijini yana umeme, na wote mnafahamu mpaka hivi tunavyozungumzia vijiji vyote 12,318 vimeshafikishiwa na huduma ya umeme, na sasa hivi serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini sasa inaendeleza kwa kasi kubwa upelekaji wa umeme kwenye vitongoji, na taarifa zimeshatolewa, wengi wanazifahamu, sina haja ya kurudia. Kitu ambacho nitaka nikiongelee hapa na andiko ambacho tumekuja nayo kwa kiasi kubwa sana ni masuala ya nishati safi ya kupikia. Kama mnafahamu, hii ndio ajenda yetu sasa hivi kama taifa, na kinara wetu kwenye ajenda hii ni Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kama mtakumbuka, mwaka 2022 mwishoni Novemba aliitisha kikao kikubwa sana cha wadau mbalimbali wa ndani na wa nje kutoka maeneo mbalimbali duniani kuja kujadili masuala ya nishati safi ya kupikia. Na kwa nini alifanya hivyo? Ni kwa sababu bado inaonekana masuala ya nishati safi ya kupikia kwenye nchi zetu hasa za Kiafrika chini ya jangwa Sahara bado tuko chini sana. Tunaendelea kutumia kuni na mkaa, lakini pia aina ya upishi tunaendelea kutumia upishi ule ule wa kiasili, na aghlab sana inakuwa ni ile unaita mafiga matatu. Na tumeshasema, wataalamu wameshaeleza athari zake kiafya, athari zake kwenye mazingira, sina haja ya kuzirudia, wote mnafahamu na naamini pia wananchi wengi washaifahamu. Lakini baada ya hapo tena Mheshimiwa Rais mwaka 2024 akazindua mkakati wa taifa wa nishati safi ya kupikia ambao wenyewe unatoa dira na mwongozo, tuko wapi na tunatakiwa tufike wapi kama nchi. Na ndani ya mkakati huo tumeambiwa kwamba ikifika mwaka 2034 angalau Watanzania 80% wao wameshahama kutoka kwenye nishati ambayo sio salama kwenda kwenye nishati safi ya kupikia. Lakini Mheshimiwa Rais hakuishia hapo, alienda mpaka nje ya nchi na alianzisha program maalum kama mtakumbuka, katika mkutano wa wadau wa mazingira Dubai, yani COP28, alianzisha mpango maalum wa kumsaidia mama wa Afrika kuhama kutoka kwenye nishati isiyo kwa salama kuingia kwenye nishati safi ambayo kwa Kiingereza inaitwa African Women Clean Cooking Support Program. Hii ilikuwa inahakikisha kwamba mwanamama yote wa Kiafrika anahama kutoka kwenye changamoto anazopata kwenye kupitia nishati ambayo sio salama kwenda nishati mpya. Na kwa nini aliiweka zaidi kwa kina mama? Wengi mnafahamu, ndio imekuwa kwa muda mrefu tumezoea hivyo, japo kuna wanaume baadhi kama si pia tunapika, lakini wengi kina mama na dada zetu, bibi zetu ndio wanapika. Na inasemwa kwamba ile dhamira yao nzuri ya kupikia familia iliendelee kuishi haiwezi kuwa sababu ya wao kuathiri afya zao.